Ndani ya maisha yako. Tengeneza makofi, chemsha kwa furaha, maana saa ya ukombozi ndiyo hiyo, maana saa ya uponyaji ndiyo hiyo, maana saa ya miujiza yako ndiyo hiyo, saa ya baraka yako imefika. Sema amen. Tengeneza, tengeneza ukiwa na tumaini, uwe na tumaini. Sema amen. Tumaini la kupona, tumaini la baraka, tumaini la ukombozi, tumaini la kuinuliwa. Tengeneza ukiwa na tumaini. Chapa mara tisa kali kabisa, shangilia mama akiamuka, alete mtumishi wa Bwana atakayeleta ujumbe wa leo kuweke sawa. Meiva. Meiva. Moja, mbili, tatu. Shangilia. Karibu mama.
Iwe. Bwana apewe sifa. Hebu sema neno. Sema neno. Usemapo hivyo unaita Mungu mwenyewe akatawale. Maanake Mungu anaweza na Mungu anaguza. Kubali akuongoze, kubali akutawale, ambapo ni Yesu wa neema anatawala wanaompenda katika bidii na katika utakatifu. Mtume, karibu tubariki kwa heshima zote. Na unaposikiza wacha Mungu wa mbinguni akutende mema.
Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Shoka limewekwa tayari kukata mti
Mlango wa 9, Mathayo Mtakatifu mlango wa 9. Nataka Yesu anene nawe, Yesu anene na utumishi wake. Nataka uone Mungu atatuzungumzia nini leo hii. Nataka Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako lazima uwe na kitu. Amen. Watoto wetu wapende Mungu. Watoto wetu wajifunze Kukristo. Ukiwa na mtoto nyumbani muonyeshe kanisa, hiyo ndio neema tunayo. Amen. Watoto wetu waende na mwenendo wa Mungu. Dunia imekuwa pepo, dunia imekuwa shetani. Sasa watoto wetu wapende Mungu, Mungu atawafariji.
Tasoma kitabu ni Mathayo mlango wa 9. Akapanda chomboni, akavuka akafika mjini kwao, na tazama, mletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Alienda kwao vile nilikuwa Samia. Amen. Alipanda chombo akaenda kwao. Amen. Wakamletea, wakajua huyu ni mtu wa kuponya. Amen. Akapata watu waliopooza. Haleluya. Yesu akaona imani yao akawaponya. Amen. Sikuenda matanga, nilienda kuponya watu tena. Haleluya. Wenye wanataka kuombewa walikuwa kama nini? Hata wajui mimi nimekuja kulia. Haleluya. Wanataka kupona. Haleluya. Niendelea kuwaweka mkono kwa maana nilijua hapa huyo saa maliza mimi namalizana na wenye hawa hawa hai hawa. Amen. Maandiko yanasema anaenda nyumbani kwao. Yesu akawakuta wanamletea mtu, walikuwa wanatambua Yesu huyo, hukumpea huyu mtu aliyopooza atasimama. Amen. Tena nikwambie, Yesu akiwa ndani yako, wakikuletea mtu ni wewe una imani, huyo mtu ataponywa.
Tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru.
Yes.
Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi, ni kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende?
Makuhani na wale Mafarisayo na waandishi wakaanza kusema, mimi najua hata mahali nitoka wengi walisema, yeye hata hajakuja matanga, huyu amekuja tu kuombea watu. Amen. Ya wakaanza kukufuru, walijua huyu amekuja nini, lakini neema ya Mungu ilishuka na kwa kuombea watu. Amen. Umefungwa usifunguliwe kwa nini? Nataka uwe na usalama. Haleluya. Maisha yako lazima yawe na amani. Yesu akae ndani ya maisha yako, uende mwenendo wa Mungu. Haleluya. Dunia imejaa dhiki, taabu na vyote vimejaa dunia na mauti. Haleluya. Simama, Yesu atakupa haja ya moyo wako.
Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, amwambie yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kwa kitanda chako uende nyumbani kwako.
Ni lipi baya? Amuka ubebe godoro lako uende, ama umesamehewa dhambi? Yesu akaona hii wao wanaongea hawana uwezo wa kuamusha mtu, akasema ondoka, amuka, jitwike godoro lako uende. Amen. Usiangalie watu wengine, hautaponya watu. Usiangalie fulani anasema nini. Imani Yesu amekupea, peana, ambia huyo mtu jitwike godoro na uende. Yesu atafungua huyo mtu. Amen. Umewekwa wapi usiwachiliwe? Umeweka gereza gani? Vita vilivyo kwako vitaisha. Uwe na tumaini ya Kristo.
Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Mkutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii.
Wenye wa shetani walikuwa wamepinga hapa, lakini alipoenda mkutano na kitu gani kilifanyika? Wale walimwambia, ai, mtu wa Mungu amepea mtu yani nguvu namna hii, ikapata huyu aliyopooza. Tulijaribu waganga na wachawi hawakuweza, lakini leo hii ndio ule anakuja na kitanda yake anatembea, hata hawezi kudililia, anaendelea, anasema mimi Yesu wa Nazareti ameniponya. Amen. Yesu yuko tayari kukuponya kwa vita vyako. Simama dada yangu, simama kwa kila kitu, hata uwe kwa masomo, Roho wa Mungu akutangulie. Hiyo ndio vita tunayo. Usikae ukafikiria yote itakupeleka mahali. Saa ikifika, simama, baraka zako ndio hizo.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata.
Yesu akaanza kwenda safari akiombea mtu hakuwa anakaa hapo. Akiendelea akapata mtu hapo forodhani huko anaitwa Mathayo. Yesu alimwangalia akamwambia nifuate. Maandiko yanasema aliwacha vyote akamfuata.
Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake.
Wakati alienda nyumbani kukaa kwa huyo mtu, watoza ushuru, wenye dhambi na waandishi walikuja kuona Yesu ni nani. Lakini nataka nikwambie, Yesu tunapomzungumzia
Watachinja. Ukiweka kwa msekoba atapasuliwa. Ukiweka kwa chui atatoroka. Kwa maana Yesu tulio naye ni wa kutenda saa hiyo. Kazi yake ni Yesu wa Nazareti tunazungumzia.
Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Sasa wanachunganga tu yeye. Ndio kuchunga Mkristo. Ukigombana na jirani, ati sio ndoa. Amen. Yesu anapiga na toa. Amen. Ndio unaona Mkristo unasoma barua yako. Barua yako ni kali. Ukigombana na jirani, wanasema anaomba wapi? Anaomba kwa ule mtu wa nguo nyeupe. Waondoa. Ondoa mwenyewe. Lakini watu wake.
Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi.
Yaani akawaenda wakaona anakula, mbona anakula na wenye dhambi? Yesu alikuwa na majibu ya haraka. Wenye afya wanafanya nini?
Hawahitaji tabibu.
Wewe huwezi kuwa na afya leo huwezi kutibiwa. Utatibiwa na afya. Hawataki tabibu. Ndio unapoona akasema wale wawezi ndio wanaweza enda kwa Kristo. Amen. Tena nikwambie hakuna jambo lililo ngumu katika msikio ambapo Yesu hawezi ponya. Haleluya. Hata kansa ikikukamata tu hapa hiyo ya matiti tutaomba itapona. Haleluya. Wakati watakuwekea miguu hiyo yote tutaomba hiyo itakwisha. Arthritis ikishuka tutaambia Mungu na ataponya. Tukisema sukari inainuka itashukishwa, pressure ikuwe kiasi yako. Hataki pressure ikuue wewe. Amen. Maana yake wewe una tumaini ya Yesu wa Nazareti.
Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Yes.
Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Nilikuja kuwaita. Haleluya. Ndio leo tulizika huyo jamaa. Hatuna na maneno yake. Sisi kazi yetu ni kaburi iko tayari kufanya nini? Yesu alikujia hao wenye upusi hao. Amen. Wasema wewe ingia hapa. Mbingu watu wa usuda wanakuambia ukae mahali pema. Mwenye maamuzi hapo. Mwenye ataamua ni Mungu. Utakaa pema peponi, utakaa wapi wapi, hiyo ni maneno yake. Amen. Wewe sasa na hiyo ni maneno yake ndiye atatengeneza. Amen. Lakini nataka nikwambie imani yako itakufanya mambo makubwa. Yesu yupo hapa. Na ujulizanga kila siku. Nyinyi mnaenda mbinguni kweli? Naona umekaa kwa mzee wako unamwambia maneno kama nini? Yule hawezi. Yule ni mtu bandia. Huyu anaweza tu. Amen. Kiasi ndio hiyo. Haleluya. Tenda matendo ya Mungu ikae ndani yako. Soma masomo yako mtoto wetu. Nataka uwe na dokta, uwe profesa, lakini usisahau Mungu. Amen. Vitu vyako vyote husisha Mungu vitakamilika. Unafikiria dokta hawezi kufa? Unafikiria profesa hawezi kufa? Pesa haiwezi kukuokoa. Wenye wamekufa wakubwa hawana pesa. Hisi tena wenyewe hata Kenya nataka kula. Hata unajua uko na pesa unasibanga tu ugonjwa utakupata. Unataka kula. Wewe kazi yako kuwa na pesa kikombe moja na kunywa mpaka kesho. Mwili inasema ukipinduka huko ni pesa. Ni pepo tena. Amen. Kula ugali. Amen. Kunywa maziwa. Tena na pesa kuweka mawazo kwa pesa utahangaika bure. Amen. Kaa ndani ya Kristo na neno likuongoze.
Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo tufunga bali wanafunzi wako hawafungi?
Yes.
Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi alipo pamoja nao? Lakini siku itakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku.
Yaani bwana harusi mpaka vile atatoka ndio watu watafanya nini? Watafunga, kwa maana bwana harusi alikuwa anatembea na vyakula vimejaa. Tena tumwambia Yesu tunapomzungumzia huyu. Wasanii walishangaanga tu, hatutakula wapi? Wajui, mimi nasema siwezi kula, mimi nakaa tu. Amen. Na naishi, wanasema huyu wachana naye, huyo alienda kufunga. Amen. Kukula si kitu. Niliwaambia siwezi kula saa hii. Mimi saa yangu ya kula bado. Amen. Yesu wa Nazareti ako kati yetu.
Tuombe vizuri tujue hapo kweli. Tuna watu wengine wanabahatisha hapa. Umekuja kuimba na unafikirianga Yesu hakuna hapa, Yesu yuko hapa.
Amen.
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 Ukiomba na uwe na imani utamuona iko.
Amina.
Hapana ule mwenye unafikiria ule wa Tongoreni, hakuna hapa, huyo ni wa mbinguni wa Yesu wa Nazareti.
Amina.
Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, wala kile kilichotiwa kuondoa kile kipande bila vazi, na pale palipotakuka huzidi.
Huzidi sana. Ndio unapoona unaporejea nyuma, basi kile kitu chenye ulikuwa umejiwekea na ulikuwa kiraka kipya umeweka katika kuukuu kitatatuka mahali pakubwa sana, kwa maana maana yake kina uwezo wa kutatua hiyo. Amen. Tena nikwambie, Roho wa Mungu akiwa juu yako, tuna watu wanafikiria maisha yako itaendelea na taa, lile jambo ulilolisahau utaliona.
Amen.
Na tukisema Yesu atatenda, atatenda. Itachelewa, Yesu huchelewa, lakini atakamilisha mawazo yako. Wewe simama tu na imani, utaona vile Yesu anakamilishanga watu.
Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika, na viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba
vipya. Weka maombi yako katika Yesu wa Nazareti aliyo mpya. Wacha kuweka kwa watu wa zamani, kwa dini yangu, kwa dini yangu. Dini yako haiwezi. Dini ni propaganda tupu. Amen. Dini ni mtu tu aliweka sinagogi zimekaa hapo. Hapo usichukue kuwa dini. Hapa tunataka watu waende mbinguni. Tunataka watu waone Yesu na macho. Tunataka watu waone malaika wakitembea. Ili mtu akiwa mahali anafunguliwa, mtoto asome, aende, hata mwingine awe profesa, lakini asimsahau Mungu.
Amen.
Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja chumbe mmoja akamsujudia, akasema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi.
Huyo ni chumbe. Akakuja kusema, iwe, nataka nikufa. Alikuja akilia. Amen.
Amen.
Kuja uweke mkono na ataishi. Alijuaje hasa kufa ule? Anajua Yesu akiweka mkono ataishi.
Amen.
Imani ya Kristo ni njema. Amen.
Amina.
Ilifanya ndugu yangu akaniambia ati nabii hana heshima kwao, lakini kwenu una heshima bwana. Ati nisikia watu wakiongea, ati hao watu wanamuogopa yeye, huyo ana heshima. Amen.
Amen.
Ndugu yangu aliniambia kando mara ati, bwana, tujaona nabii mwenye anaheshimiwa kwao. Hata mimi kwetu hawajaniheshimu, lakini wewe umeheshimiwa kwao. Amen.
Amen.
Hata mtu hataki mchezo kwako, anasema huyu mtu hapana cheza naye. Ukicheza utaona. Amen.
Amen.
Yaani Yesu tuko naye. Yesu tuko naye, anataka afanye kazi kwa miji na vijiji. Watu waende mbinguni. Wakisika neno, sika neno. Amen.
Amen.
Omali akasema ati wajamaa kwa keyboard na hatari, lakini hawana vyombo. Wangekuwa na vyombo hao wajamaa, watu wanaweza cheza mpaka watoe nguo. Amen.
Amen.
Hatunaona ati keyboard ilia mpaka akaenda kaangalia. Ah! Hawa ni watu wa kawaida ama ni keyboard yao inaliaje? Keyboard inalia vikali. Ni kumesikana na muziki, hata mwenye alisema kwa atacheza sana, alicheza ikaisha. Mwenye anacheza hapo polepole akacheza na nguvu. Hakukuwa mchezo. Mungu amesimama kati yetu.
Amina.
Ni kitu gani tutaogopa? Hatuwezi kuogopa kwa maana Yesu yuko kati yetu. Amen. Tukiomba jambo lolote tutabarikiwa. Hata ule aliyokipweta hapa siku moja atakuja kuinuliwa juu. Hata ule mnapoona hatapokea, kwa jina la Yesu ataenda kupokea. Na wale mauti waliokuwekea, Yesu atatoa hiyo mauti. Aliyosema atakuua hakuna sasa. Nataka tuseme Bwana atupe ufufuo huo. Haleluya.
Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake.
Na ule mwanamke naye akaona Yesu akaanza kwenda kwa ule jumbe. Lakini mwanamke mwingine akasema, kabla hujafika kwa ule jumbe, mimi nitatokea nyuma, nitamgusa, mimi nauponya imani yangu. Amen. Mwanamke alikuwa ametumia mali yake yote. Nataka nikwambie, Yesu tuliye naye, wachana na mali yako inakusumbua bure. Yesu atabadilisha mambo yako.
Maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo vazi lake nitapona.
Moyoni
Alisema moyoni mwake.
nikigusa vazi lake nitafanya nini? Amen.
Amen.
Na msichana mwingine alikuwa Saudi akasema, mimi nimechanganyikiwa hapa. Mtumishi, nimechanganyikiwa. Nikamwambia, shika simu. Piga hiyo pepo la Waarabu.
Kesho yake ati, nilipona saa hii. Ni hapa, ni Saudia. Kaniambia sasa wacha nifanye kazi. Mbele mchiromo ni Saudia. Amen. Kumeza pepo. Haleluya. Pumuzi peke yake. Ndio kabla sijaenda kwa bibi alianza kanipigia simu, mtumishi. Mtoto wangu ameshindwa, anatapika. Mtoto anaharibu nifanye. Nikamwambia weka mtoto kwa simu, mpe simu. Mtoto akasema halo. Piga pepo, kata matanga mtoto apone mara moja. Wewe ndio kumuuliza, alipona saa ile tu.
Amen.
Mtoto mwenyewe akanirukia akanikatalia. Mimi nakaa tu mahali wewe uko nakaa. Akasema po, baki na yeye. Unapona saa hiyo.
Amen.
Hiyo kwa simu unapona saa hiyo. Hiyo kwa nini utapona saa hiyo? Mdomo bora inatamka uponyaji, unaenda kupona. Vita ya mchawi kwako atatoka, atakiwa na nyoka ataenda na kupigwa. Sasa tuna silaha, Yesu anafuatilia watu wenye wanateswa.
Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu binti, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa
ile. Pigie Bwana makofi. Alipona kesho yake. Saa ile Yesu anaponya mtu saa ile. Amen. Pili, umepona saa ile, walisema nitapona, utapona saa ile.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo.
Yes.
Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu.
Wakafanya nini?
Wakamcheka sana.
Wakamcheka sana. Amen.
Amen.
Yuko kama makanisa niko naye na Mungu inaangalia kusema huyu mtu nani alimleta hapa? Huyu nani alimleta hapa? Huyu mtu mkituambia mapema tukataze huyu asimuuzie sana. Mtu anatumaliza. Watu atatumaliza. Amen.
Amen.
Pepo yako litapigwa.
Amen.
Ile nyoka yako itaenda kutoka.
Amina.
Na uchawi ukiendelea utaondolewa.
Amen.
Sasa tunataka mtu afunguliwe na atakaswe. Huwa na maono, Roho Mtakatifu itakuwa ikimulika mkutano. Kila kitu chochote kama kimefungwa chini itakuwa kionekana namna hii. Watu waanze kuona Yesu akitembea. Amen. Kwa maana sisi si wale, sisi ni wa Yesu.
Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote.
Yaani kijana akasimama, habari zikaenea. Ndio naona wajumbe wakuja kwa nawaambianga, bwana, mnajua mtu mnaishi naye. Wakitoa ushuhuda, huyu mtu ni tofauti. Amen.
Amen.
Naambianga hata madam kwangu, tuko tofauti. Sisi ni watu wa mbinguni.
Amen.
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 Tusiwe kwa kosa la mtu. Hiyo vitu tuachane naye. Kama mtu tunataka kumbariki, tumbariki. Kama kitu shida iko, tusiweke maneno kwa mdomo wetu. Mungu atatukataa, sisi ni wa mbinguni. Ifuku ni mwiko. Mimi ni watu wa mbinguni. Amen. Tunaenda mwenendo wa mbinguni kwa maana Yesu akisema amesema na mtu atafunguliwa.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti akisema, uturehemu, mwana wa Daudi.
Sasa vipofu walikuwa wanajua Yesu anapita. Wewe ukisikia habari mtu akitembea utajua ni nani? Ama watu walitembea wakiimba, "Ha, Yesu, Yesu anakuja." Yesu, maandiko yanasema ni vipofu. Wakasema, mwana wa Daudi, Yesu turehemu.
Amen.
Amen. Mwana wa Daudi, Yesu turehemu. Amen.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu wakamwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Hao waliwapita tu.
Wakamfuata.
Walisema tu, walirehemu Yesu. Watu kama hao hawezi okoka. Wakasema hata akatae tutamfuata mpaka nyumbani. Wakaenda kuuliza Yesu.
Mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam, Bwana.
Mnaamini naweza fanya hivi mkaona? Wakasema, naam, Bwana. Amen.
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Yaani akagusa macho hiyo, kadiri ya imani yenu mpate.
Macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Yesu alitaka mtu ajue siri yake. Angalia hata mtu mmoja atafanya nini?
Lakini wakatoka wakieneza habari zake katika nchi ile.
Wakaeneza habari, wakawa wahubiri injili yote. Na hata usipohubiri, waliwaonaga wakiwa kipofu. Si mtu anakuuliza, ewe, Yesu wa Nazareti.
Hata walipokuwa wakitoka, tazama, wakamletea mtu bubu mwenye pepo.
Yes. Hey.
Na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu, wakasema, haijaionekana hivi katika Israeli wakati huo.
Wowote. Bubu akanena. Na tangu hiyo mkutano ianze, unajua tutaifanya mkutano kubwa, bubu asanena. Kiwete ali. Yaani wawili, Samia wawili walitembea. Watu walikuwa wamekaa chini namna, lakini waliamka wakatembea. Sasa kanisa la Samia kukuisha ni kuu. Sio ya kukora mtu wetu tumpewe kama Nganyari. Aliniambiaga jana tu, oh, bibi ya Kanyari alikufa ati leukemia. Ukuwa ukora kwa watu, Mungu atakuletea ugonjwa mbaya. Kwa maana alikuwa ananiambia, nikamwambia, iko wapi? Yaani ule mkora wa TV ati leukemia. Nikamwambia wewe, wacha kucheza. Mungu anaweza kupa ugonjwa yoyote. Anaweza kufanya tu hata meno ikuume usikule. Meno tu. Anaitwa Bwana wa majeshi ama ulimi mfure. Huyo ni Mungu. Huyo ni Bwana wa majeshi anapokaa ndani ya maisha. Penda Kristo, penda. Imani ya Linet ilikuwa mzuri, ndio uliona huyo msichana akisali. Malaika anataka kujulisha Linet, umesahau Mungu anaweza tenda kitu. Roho ikaingia. Alikuwa bado anaongea Kijaluo hapo. Akasema ni ngumu, wacha nipigie wa Kiswahili. Sasa Kiswahili ikapigwa. Akasema peana hii simu. Akapea simu. Mimi nimesumbuka nimefanya vizuizi toa mbele yake. Kuna nini? Walimpa mtoto alisai. Kama ni mwanadamu amekaa mbele yake, toa kwa jina la Yesu. Piga huyo mtu, waachilia mtoto, mama waachilie mtoto. Amen. Kawachilia mtoto. Sasa tumekaa hapa siku hizi watu, unajua si wale watu hawajai kanisa. Hii ni kanisa ya town. Tunafurahi tu. Safu zimejaa kwa maana tunajua miracle. Amen. Lakini sasa hapo usilieni mchungaji, watu wanaenda wapi? Hapana, ni ya town. Hata Austin ameenda wapi? Ameenda kusaizi mtihani. Niambia Disemba ni akanyageke yeye. Baraka siko na ufunguliwa kwako kuko. Haleluya. Yesu hapa hapa. Tuna siku nitasema nyinyi wote mpate mimba ya miezi miwili. Huwa mwanaume huwa mwanamke. Alafu miezi mbili ikikwisha usizae mimba utazaa pumzi. Kwa maana muamini. Musa akaambia Mungu niende, mimi ni nani? Akamwambia ingiza mkono kwa mfuko. Akatoa na ukoma. Akasema rudisha ndani. Aliporudisha ndani akasema toa. Ilikuwa na ukoma. Yule jamaa akaamini kwenda. Unajua hii nitafanyia miracle ndio mwanze kuamini. Amen. Itakuwa miracle mzuri sana. Tena mimba unajua ya miezi miwili ni ya miezi 9 ukitembea. Ikifanya bubu, siku nitakuja nikasema haya bubu, kila mtu huko. Kanisa limetulia. Amen. Muujiza. Unajua Musa alikuwa anauliza Mungu maswali mingi. Mungu akamwambia mimi ni Mungu. Alimweka jina nani? Majina ngapi yenye alisema? Mimi niko ambao niko maji na kutuma kwetu. Yaani wasikii. Yaani nawaambia mimi naangalia mkutano naenda shangaa tu. Mimi nanyamaza. Tuna siku ilikuwa kwa kazi. Jamaa mwingine akasikia tu nywele yangu hiyo akakatakata na nywele ilikuwa tu rasta. Kamwambia unasikia ndugu yangu? Nimekupea mimba ya siku ngapi? 3. Kufika asubuhi ndio hii. Kesho yake ndio hii. Siku ya 3. Akasema bwana vile ulisema ndio vile niko na mimba na tunafanya naye kazi. Nikamwambia usijaribu utagusa nywele hii, sitagusa hata siku moja. Tumbo pona ikafanya bubu. Watu wote wakasema wachana kasisi. Huyo ni kasisi. Nikaitwa kasisi mpaka leo. Amen. Ndio unaona sitaki kufukuza mtu kanisani. Tafadhali mchungaji afukuze. Mimi nikifukuza ni mbaya, ya malaika watafuata. Na watapiga yeye mbaya sana. Amen. Pendeni kazi ya Mungu, kazi ni nzuri. Haleluya. Na sitaki kupoteza hata mtu mmoja. Watu wenyewe kusikia ndugu, hata ufundishe. Tuna mtu mwingine hata ukipiga kichwa hivi Paulo. Nitakwambia tu hata ukinipiga mimi nitakufa tu. Iko kama mama akitaka kujinyonga namwambia, kama mama usikunywe dawa nitakufa, sema kufako. Na anakufa. Unasika. Mama hasira ikiwazika ni mbaya sana.
Lakini Mafarisayo Wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo.
Ndio vile makanisa sasa inaniita. Mkuu wa pepo anatoa nini? Wengine wanasema nilitoa ati dawa Uganda. Nilikuwa hapa jamaa Boboni, mwenye kanisa aliuza hivi. Ati jamaa ametoa Uganda, sasa mimi naenda Korea. Siku nilitoka Korea akisimama kwa sababu ndio siku alianguka. Washirika wote mbio kuanzia siku hiyo mpaka leo bado anakimbia Obonyo mpaka ameuza hiyo kanisa kawaida. Sasa ni mwimbaji tu wa kanisa lingine. Na wa Victor, huyo wa Victor alikuwa kwanza, alifanya nini? Alifanya mambo makubwa. Nikampia Mungu kama ni vile amefanya. Watu walifikiria mimi natumia madawa. Mimi natumia Simba wa Yuda. Amen. Amen. Siwezi kutenganisha Yesu na kitu kingine. Ile wa Victor alifanya. Yeye aliripoti mbinguni. Sijui ni jirani wa Peter. Alikuwa jirani yako? Mwenye aliripoti mbinguni ule. Yule aliripoti mbinguni. Na alifanya mambo. Hiyo neno siwezi sema zaidi ya alifanya. Piga magoti kuangalia mbinguni kule. Nasema, "Baba, nani nifanye?" Na wananiambia leo, "Eh, Yesu, oh Yesu, kama kazi ulinituma kufanya, wacha niifanye. Mimi wewe." Imetosha ya mwisho akasema, "Ngoja. Ngoja iname kwake." Sasa akasema kuli ina kali kidogo la vitabu hizo nja. Naenda kwa M-Pesa. But si wewe umepita umeenda huko. Umefufuka. Mama mwingine wa pesa hapa. Nini? Wakati sanduku yake inatoka hapa ikienda, nimesema, "Eh, pole. Ufile, hata sitaki uchukue pesa hapa. Ati umefufukia kwangu." Nikasema, "Sio mimi. Yesu tulio naye. Mimi namjivunia." Wewe kama uko hapa unajivunia Yesu mwenyewe hapa, kama ni kazi ya Mungu fanya. Kama ni kupangusa kanisa, utakupangusa. Usema, "Mimi peke yangu, wameniachia kanisa mzima." Nani amekuachia? Fanya mahali unatusikia, wachana naye. Mtu mwingine afanye. Amen. Matoleo wewe toa vile moyo wako imekuambia. Wacha kutoa ati fulani ametoa. Hata ametoa ngapi? Angalia mkono wake. Wacha kuangalia unono wa watu vile tumenona namna hii na pesa. Wewe toa hapo ukiwa mwembamba. Nyumba ya Mungu ifanye nini? Haya. Na wewe mwenyewe pia utabarikiwa hivi.
Naye Yesu alipokuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Yes. Yeye kazi yake ni kuponya magonjwa kwa sinagogi yao. Yaani wako kama mchungaji asiye na, yaani kondoo wasio na mchungaji. Yesu wa Nazareti tulio naye. Ulimwengu mzima, nataka nikwambie, Yesu anajua sisi tuko. Amen. Makanisa yote makubwa na madogo wanajua sisi naye ni wa kupita pita tukienda mbinguni. Amen. Sisi tu watu wa dini kubwa, ile ya raha ya nini? Sisi ufalme wa mbinguni, kutubu na kuona ufalme wake.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Mavuno, watendakazi? Kata hapa wahuduma tuko nao sasa. Wahuduma sasa ndio wamekuwa wakora kupita mwisho. Sasa mavuno ni mengi, watendakazi. Ukitaka kutrain mtu au mhuduma, kila saa nakwambianga, unajua leo niko na problem, niko na shida leo, niko busy busy. Matunda ni mengi, watendakazi ndio wachache. Mavuno imejaa. Tunataka tutangaze Yesu naye awachilie watu.
Basi mwombeeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Afanye nini?
Apeleke watendakazi.
Tumuombe Bwana atupee watendakazi. Amen. Ukiambia mtu tuende safari, anakuambia ati, "Sijauliza mume wangu, sijauliza bwana yangu, sijauliza bibi yangu." Mpaka utauliza bibi, hiyo hamwezi vunja agano. Vunja agano. Uibadilishe iwe mpya ya kutoka. Ukirudi pia utakuwa mgeni kwao. Uyala sa kuyo ale munyumba kila saa nabanga, "Nokholela." Nomwana, mama akholela sana. Noli ebwoni akholera khung'ula. Chama khubekho machi mubafu weyoke. Era weyoka, olia sa okhulia nekho, olia sa nokenda musikuli, olia sa nokenda, olia sa oume shida. Amen.
Yaani unaanza vindu kali mtu alichango noli vingi enda kufika. Ndewa gori. James alicheka goli mpaka akaenda kando. Goli hapo kadhaa ni chakula. James akacheka goli, James anacheka pia anapitia huko akienda. Amcheka pia hapo pia ameshindwa. Vimejaa meza. Amen. Tendeni mambo yote kwa kuvumilia, tendeni mambo yote kujua sisi tunafanya kazi ya Mungu na kila mtu afunguliwe. Hii kanisa mimi nafurahia hata tukisema kutoa vitu, Mungu asatubariki. Unaona mtu anatoa tu, anatoa hiyo viketi, wanatoa kila kitu, nyumba ya Mungu ina baraka. Amen. Kitu ninawaambia, kila mtu awe na neema yake akija kanisani, usiangalie mtu, wacha tu dhambi, kutubu na kufuata Kristo. Tubuni, ufalme wa mbinguni umetimia. Yesu aliwaambia tubuni. Kutubu, toba ni kitu cha maana. Hata Alhamisi nimewaambia hapa watu wakuja toba, watu wametoroka maombi. Kwa maana utatubu na kitu yako ile inakuonyesha kidole inakuja. Sasa ikaona kitu kudunga. Hiyo ni kutubu kuka hapo. Amen. Tendeni mambo yote kwa kuvumilia, neema itashuka. Atakuwa wakati wako. Lakini Alhamisi ukija mwenyewe huwa asasi wa mwili wako, huwa asasi wa maombi. Ukifikiria kumtumia atakuwa asasi juu yako, utapata teke na mtu ataanguka chini na kazi ya Mungu inaendelea. Mwenye masikio anasikia.
Baba, sitaki kuona hilo. Nataka mtu aumbwe kwa mzao watoto. Kama kilikuwa chochote madai ya zamani, nataka leo niifunge kabisa. Funga hiyo njia ya shetani hiyo. Funga hiyo njia. Bomoa hiyo pepo mbele yako. Madai ya zamani kemea hiyo. By Isaboni Skesa Lord Eleva Santa my honor this power Lord Elan. Oh Yesu wa Nazareti aliye hai. Taka hapa baraka kutoka kwako. Mtu anapobarikiwa kutoka hapa, malaika walinzi walinde mpaka siku za mwisho. Kama ilikuwa ni ya mwaka miezi 9, iwe miezi 9. Nataka kuanzia leo hii natoa laana aina hiyo kwa mkutano huu. Toa hiyo laana ya watoto kutoka. Piga hiyo laana kwa mkutano huu. Toa huyo. By the Satan to the land and Lord eleva power. Ributilia baba reba Satan Lord la. Ba! Mapepo ya kusimia. Piga. Sasa mapepo ya vitu waliopotea na kusamabwa. Baba, nataka ulete yoyote aliyotoka kaenda miji. Baba, tunamhitaji. Nataka malaika wenye nguvu lete mara moja, usimpe moyo mgumu. Kuanzia leo niende mtembelee yeye. Nataka nione mwenyewe ameingia. Yesu, leta huyo, leta huyo, leta huyo. Kizuizi tumetoa, sasa njia ndiyo hiyo, barabara imefunguka. Yesu amefungua barabara. Yesu amefungua. Baba amefungua. Ile kaburi ilikuwa mbele, Baba amekata hiyo chuma, kata hiyo, bomoa hiyo. Pa! Ingele bara bara masara baba bara baba bara baba bara. Pa! Najua mtu kupona saa hiyo. Baba alikugusa saa hiyo. Yote aliyosimama kwa imani mpona saa hiyo. Wanaowindwa Baba mawindo, toa hiyo mawindo. Wanaowinda Baba kemea hao. Wanaowinda na midomo yao ng'oa hiyo. Pera na ntiria lera baini deleza glory the land. Oh Lord, decide the land I know the level santa. Oh Lord, I pull and see Lord the level santa glory bakuri the land. Yeah. Nasema asante. Asante baba yangu. Kama ni sukari toa. Kama ni presha kemea. Kama ni kansa ng'oa. Arthritis ya miguu kemea. Baba, najua yeye ni Mungu. Najua yeye ni Yesu. Baba, nasema asante. Nasema asante Yesu. Sina swali ya kuzungumzia. Magonjwa yoyote ya kuanguka funga. Nataka kuanzia leo malaika wenye kazi hiyo waanze kufanya msako wa kuachilia mapepo hiyo, kemea. Baba, hiyo yote uliyafanya ingiingilia ardhini. Asante Yesu. Asante. Mapenzi yako yametimia. Bye.
Tuamini na tuombe. Mfalme wa amani, muumba nchi na mbingu, nakupa sifa na utukufu, nasema ni asante. Tulipoanza ibada tuliita jina lako, tumefika tamati. Mfalme, kila mmoja na mkabidhi mikononi mwako. Anapoondoka mtangulie Bwana, ukamwongoze katika kila pito analoenda kupita. Hema hili ni mikononi mwako Yesu, liombee na kulitakasa. Wacha mapenzi yako yatimie. Ni kwa jina la Yesu nimeomba.